Mungu yuko kati
Yetu.
Kwa hiyo pamoja na kwamba wenzenu wako mbali, mmoja aliniambia yuko Tanga, ile akasema si yuko Mwanza, mwingine aliniambia wako Rufiji,
Hebu shikilia kidogo, setting pale, shikilia kidogo.
wako Rufiji, mwingine aliniambia wako Rufiji, na mwingine akaniambia yuko Kigoma. Mmoja aliniaga akaniambia yuko Kigoma, mwingine Dodoma. Kwa hiyo maana yake mwingine Kisarawe. Mliopo hapa ni wachache sana, hasa wanatukasa, sidhani kama mpo hata 30 ama wangapi. Basi jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Amina.
Na mimi nimewahimiza kwamba msiache kukusanyika kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata mkiwa wawili watatu, kusanyikeni kwa maombi, utafuteni uso wa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi tangu asubuhi nimekuwa hapa na ndugu Emmanuel. Tulisema leo tuko mlimani kuwaombea.
Amen.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya somo la jioni ya leo. Baba, nakushukuru tena kwa jioni hii, umetupa fursa, nafasi hii ili ya kwamba tuutafute uso wako, na vijana hawa pamoja na ratiba ngumu walionayo ya elimu ya vitendo huko mahospitalini na kwenye mazahanati, umeweza kuwawezesha wachache hawa kuja kwenye maombi. Tunapoenda kulitafakari neno lako na kuendelea kuzungumza na wewe, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, utubarikie na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Somo linatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 na aya ya 11. Inasema, aya 11 inasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Yaani kulikuwa na vita kati ya Waamaleki na nani?
Israel
Na Israeli. Lakini Musa alipokuwa anainua mikono yake juu, si ndio? Israeli walikuwa wanafanya nini?
wanashinda.
Walikuwa wanashinda. Alipokuwa anaishusha, Israeli walikuwa wanafanya nini? Wanashinda.
Wanashinda
Na ukisoma zaidi inasema kabidi asaidiwe, ndipo wakashinda vita. Sasa somo la leo linasema ya kwamba maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo.
kidogo.
Huu ni msemo ambao nimekuwa nikiusikia tangu nilipoingia kanisani. Kuna wahubiri wengi wamekuwa, nadhani hata nyinyi mmekuwa mkiusikia. Nadhani una maana sana, eti? Yaani una maana yake kabisa. Na mtakubaliana na mimi nyie wanafunzi, ukiwa vizuri kiroho mambo yako yanakuwa mazuri. Eti? Yaani ukiwa vizuri kiroho mambo yako yanakuwa vizuri. Na unaweza ukajistukia kuna vitu vinaenda, yaani vinafanikiwa kwako kama mwanafunzi, hata mtu wa kawaida tu. Na kuna vingine yaani unaepushwa navyo kwa sababu tu ya maombi. Last week nilikutana na kijana mmoja wakati nimeenda kwenye ile federation ya TUCASA Ilifanyika Bagamoyo. Of course nilishangaa tu pale, nilikuwa napewa tu vipindi vya maombi. Nikaanza dakika 10 zile za maombi, nikaitwa kuomba, ibada kuu nikaitwa kuomba, tena baadaye nikaitwa kuomba. Yaani siku hiyo ilikuwa ni kuomba tu. Sasa baadaye mwanafunzi mmoja, of course napenda maombi mimi, napenda maombi. Na mwanafunzi mmoja ambaye nimemchagua kuwa niliamua awe mdogo wangu wa kiroho. Anasoma SUA, sitomtaja jina lake. Kuna mambo amekuwa ananishirikisha. Na moja ya mambo aliyenishirikisha ilikuwa ni mwaka juzi na mwaka jana nikiwa Ifakara, nikiwa nalea wanatukasa wa Ifakara. Mungu alimfanikisha akapata laptop nzuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, Pastor, yale maombi uliomba, akanishuhudia zaidi tena. Najua alishaniambia ila akanishuhudia tena tulipokutana juzi. Yaani yale maombi sasa hivi Pastor, mimi yani nafurahia kweli. Yaani kazi zangu, yeye anasoma mambo ya animal doctors. Kazi zangu nazifanya vizuri afu niko vizuri sana. Yaani nimerahisishiwa kazi sana, Mungu amenifungulia njia. Ni kwa sababu ya maombi. Anasema, Pastor bwana tuombe, na wewe ni mtu wa maombi, tuombe bwana. Ila na jambo langu lingine nishirikishe. Juzi usiku ananitumia message. Kwanza nilipofika tu nyumbani akanitumia message. Najua pastor ni mtu wa maombi, tuungane na mimi, Mungu atanitendea jambo fulani. Juzi usiku tena akanitumia na message. Nadhani ni usiku wa jana. Ni mpaka ameshajua na ratiba yangu ya kuamka kwenye maombi. Anajua huyu pastor muda huu yuko kwenye maombi. Ni kweli. Hata mwingine alinipigia simu juzi, nikamwambia muda huo ukinipigia simu nakuwa nimelala. Ila ukinipigia na kunitumia message masaa fulani nakuwa niko macho. Wapendwa, kuna nguvu katika maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo niwaambie Mungu aliniepusha na ajali. Kabla sijasema hapo, huyu kijana Mungu amemfanikisha katika maombi yake.
Mm.
Sitaki kuyataja ni yapi, lakini Mungu amefanya nini?
Amemfanikisha.
Ni kwa sababu ya kuinua mikono juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena niseme tu, inua mikono yako juu kwa maombi. Hivyo tu, usichoke kuinua mikono yako juu. Nadhani hilo ndio somo zuri zaidi. Usichoke kuinua mikono yako juu. Usichoke. Huwa kila nikitoka nyumbani, hata kama naenda sokoni ama naenda mazoezi, nafanyaga mazoezi ya kutembea. Siku hizi sikimbii sana, natembea. Huwa nazunguka zunguka tu kufanya blood circulation. Huwa naomba, napiga magoti naomba. Leo pia kabla sijatoka huwa naomba. Nikiwa kwenye gari, hata kama nishaomba ndani, naomba nikiwa kwenye uskani wangu. Najua leo wakati nakuja niko pale, ile sehemu ni sio nzuri sana, Hata hapa sio pazuri sana. Naangalia huku gari imekuja inasimama inisubiri mimi niende hivi. Sasa mimi niliconcentrate huku nikasahau kuconcentrate huku. Bajaji lilikuja, kumbe ilikuwa nyeusi. Nadhani macho sasa hivi ni kama hayaoni vizuri. Almost nilivamia. Lakini Mungu akaniepusha nayo.
Amina.
Nikakumbuka ni maombi niliyoomba wapi?
Bwana.
Nyumbani. Wale malaika wa ulinzi wanaotulinda, wanaotuokoa, wanafanya nini? Wanafanya kazi. Lakini siri ni kwa sababu nainua mikono juu, sichoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako wapi? Juu. Yaani mtafute Bwana, utafute uso wa Bwana.
Amen. Amen.
Ukiomba sana, maombi mengi, nguvu nyingi. Ukiomba kidogo, nguvu kidogo. Ukiinua mikono juu sana, utapata nguvu nyingi. Ukiinua mikono kidogo, utapata nguvu kidogo.
Unajua shetani mara nyingi huwa anakuja. Unajua hata Waamaleki waliwaangalia Israeli wakadhani watu wa kawaida, si ndio? Katika hii vita kuna wakati walikuwa wakipigwa si wanarudi nyuma, afu wanarudi. Wanacheki wako vizuri, unanielewa vizuri? Shetani naye huwa anatufuatilia nyie. Katika ulimwengu wa roho, shetani huwa anatufuatilia. Anatuangalia. Anakuangalia Bwana Karugendo. Karugendo, unapenda maombi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nyie wote mnapenda maombi. Hata Emmanuel nimekaa naye nimemuassess, ni mtu wa kiroho sana.
Amen.
Yaani ni mtu wa kiroho. Sasa katika shetani huwa anakuja na jeshi lake ndogo tu, anaangalia anasema, huyu mtu kila nikienda namkuta yuko kwenye maombi. Unajua anachofanya nini? Analiongeza jeshi lingine. Akija akikuta bado uko kwenye maombi vile vile ni taratibu zako, analeta jeshi
Ingine.
mpaka inafikia hatua anashindwa. Lakini akija anakukuta sio mtu wa maombi, uko legelege, usomi neno la Mungu, hauombi, unajua anafanyaje? Anakuvamia. Ukisoma neno la Mungu unasikia usingizi. Kuna watu hapa wakishika tu Biblia tu ni usingizi pap. Kuna watu wakianza kuomba hapa ni usingizi pap. Hilo ni pepo hilo. Hiyo ni roho ya shetani. Alafu akishika simu ya WhatsApp, hizi simu zetu zinaitwa janja, anaweza kaa hata usiku mzima na asilale. Lakini akishika Biblia ama akipiga magoti tu analala. Hiyo ni dalili kwamba shetani amesha take control of your life. Kwa mfano, unaona saizi si kuna mpira eh? Akili za watu wengi hata vijana saizi haziko kwenye maombi, ziko kwenye nini? Kwenye mpira. Hata anaweza sahau kuomba, lakini amekumbuka mpira, amekumbuka tamthilia, amekumbuka sijui kuna nini kimetokea, sijui nini, lakini maombi anasahau kabisa, ule muda unapita kabisa, na anaweza akalala asiombe. Hiyo ni dalili shetani ana take control of your. Umeshusha mikono yako chini, umeshusha mikono yako nini? Chini. Jioni ya leo nataka niwaambie, ili ufanikiwe, hii inaposema kunyanyua mikono juu, kuwa mwaminifu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa mwaminifu katika mambo yote ya kiroho. Kuwa mwaminifu. Na ukiinua mikono juu, maana yake umeamua kuomba msaada kwa nani? Kwa Mungu. Nilikuwa naona picha moja, Yesu amenyoosha mkono, alafu mwingine yuko kwenye bahari kule kwenye mimamba ananyoosha mkono hivi juu, si ndio? Na yule wa chini ananyoosha mkono wake juu aufikie mkono wa nani? Yesu. Kila tunapoomba mkono wa Mungu unashuka na sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile mikono tunayoinua tukiomba msaada, Mungu anaishika ile mikono yetu. Haleluya.
Amen.
Anaishika, anatuinua kutoka kwenye nini? Kwenye hatari zote. Zingine tunaziona, zingine hatufanyi nini? Hatuzioni. Hivi unadhani wewe kwa mfano hapa bila maombi kuna magonjwa mangapi kwa njia ya hewa? Nyie ni madaktari, watu wa afya, si yako mengi sana, lakini Mungu anatuepusha nayo.
Mengi sana.
Kuna ajali ngapi zinatokea, lakini Mungu anatuepusha na hizo ajali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mm.
Kuna changamoto nyingi, nyinyi hapo Wengine mmebahatika hapa, mmepata hela ya kufanya rotation na field. Kuna mwingine amekosa, amerudi wapi? Amerudi nyumbani. Mimi kuna mmoja siku nakuja hapa nadhani 2 weeks ago, sijui last week, yeah, last week. Ananiambia, "Pastor, sina hela. Sina hela, kule wanataka na hela. Tafanyeje?" Kamsaidia kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kamsaidia kidogo. Lakini unaona huo ushindi unaoupata leo ni kwa sababu umeinua mikono yako juu. Bwana asifiwe.
Mm.
Umeinua mikono yako juu, ukipiga magoti, ukimwomba Mungu, unaambia Mungu, wewe ndio kimbilio langu. Zaburi ya 46. Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini?
Wa mateso.
Wa mateso yangu. Bwana asifiwe sana. Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na tafakari, mfungua Zaburi 124. Nilikuwa na tafakari hivi, kwa nini si tuna baba zetu hapa duniani, si ni kweli eh?
Mm.
Huwa wanatusaidia, wanafanya nini? Lakini nikaa natafakari, kwa nini namuita Yesu baba? Kwa nini namuita Yesu baba? Najua kwa sababu yeye aliniumba, yeye amenikomboa, haleluya. Yeye anajua mahitaji yangu, haleluya. Ameniepusha na mambo mengi ninayoyaona na sio nayoyaona. Kwa hiyo yeye ndiye msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 124 mstari wa ngapi? Wa 8 anasema, msaada wetu katika jina la Bwana aliyefanya mbingu na nchi.
Nchi.
Kwa hiyo jioni hii ya leo, marafiki zangu ninyi mnaonisikiliza, marafiki zangu mmekuja kwenye maombi, nimekuwa tangu asubuhi hapa na rafiki yangu Emmanuel Wajina hapa. Bwana asifiwe. Tukiutafuta uso wa Bwana, tukiwaombea, tukiombea taifa, tunasema hivi, tuinue mikono yetu juu, Waamaleki hawatotupata.
Amen.
Ukitaka shetani asikupate, inua mikono yako juu kwa Bwana ambaye ndiyo msaada wako.
Amen.
Inua mikono yako juu, usiache kufanya hivyo, maana Bwana ndiye msaada wako.
Mm.
Yesu, tuna baba zetu, tuna kaka zetu, tuna ndugu zetu wanaotusaidia, lakini kama siye Bwana wao hawawezi kutusaidia. Lazima Bwana awaongoze. Kwa hivyo lazima tuinue mikono yetu juu, na wakati mwingine lazima tuombe pamoja. Ilibidi washike mikono zaidi, si ndio?
Mm.
Lazima tuombe pamoja kama wanafunzi, tuombe pamoja, tuombe pamoja, tutafute uso wa Bwana, tuwe wawili, tuwe watatu, kama ambavyo nimewahamasisha na hii programu ya kwanza kabisa wakati wa rotation na field. Tuendelee hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuishike mikono pamoja, tuombe. Waamaleki hawatotupata tena, magonjwa hayatatupata tena, vita havitotupata tena. Haleluya! Jamani, mnanielewa vizuri?
Yeah.
Tuombe, tushikane mikono kama vile Haruni akashika ile mikono, wakamshika Musa, wakaomba kwa pamoja. Tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kule rotation omba, ukiwa kule field omba, ukiwa hostel omba, ukiwa nyumbani omba. Omba, usiache. Omba na familia yako, omba na rafiki yako, omba na ndugu yako, omba na mchungaji wako, omba na kiongozi wako. Omba, nenda kanisani, omba kila mahali, nenda omba. Inua mikono yako juu, maana kuinua mikono yako juu kuna ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna ushindi. Inua mikono yako juu kwa kutafuta uso wa Bwana. Inua mikono yako juu kwa kulisoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu kwa kudumu kuwa mwaminifu katika kutafuta uso wa Bwana, na shetani hatokupata.
Mm.
Jioni ya leo ninawasihi na kuwaomba kwa jina la Bwana, inueni mikono yenu juu.
Amina.
Inueni mikono yenu juu. Inueni mikono yenu juu. Usiku na mchana inua mikono yako juu, na Bwana atakutendea miujiza sawasawa na mapenzi yake. Basi tusimame tuweze kuomba jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru tena katika jioni ya leo. Asante kwa sababu umetufundisha tuinue mikono yetu juu. Tunapoinua juu, kuna mkono wako usioonekana Bwana unashika mikono yetu, unasikia maombi yetu, unapokea maombi yetu, na Bwana wewe unayajibu sasa na mapenzi yako kulingana na vile unaona hili ndilo hitaji letu la kwa wakati huu. Bwana, tunapoendelea kuinua mikono yetu juu, waondoe Waamaleki wote washindwe katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa yaondoe, kama ni changamoto za ada ondoa, na vile visivyoonekana majaribu yote yaondoe katika jina la Yesu. Bwana, tupatie ushindi dhidi ya dhambi, na jina lako liendelee kutukuzwa sana hata milele, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.
Amen.